Ni katika hafla ya maonyesho ya kilimo biashara iliyowaleta pamoja wakulima kutoka kaunti zote tatu za Ukambani. Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika maonyesho haya, akidokeza kuwa serikali ya kaunti itashirikiana na mashirika mbalimbali ili kumuinua mkulima wa kawaida.
Lazima tuweke teknolojia at the center of what we are doing, and that is where Daktari Patrick Karo na shirika la Kanzo inakuja ndani hapo ndio ikuwe at the center so that our farmer at the end of everything can benefit. Leo hii Masinga, Yatta na Mwala wanapewa mbuzi za maziwa na zingine za nyama, na yeye gavana anaongoza hafla hiyo.
Gerald Masila ambaye ndiye mkurugenzi wa EAGC amedokeza kuwa lengo kuu la hafla hii ni kuwaelimisha wakulima kuhusu kilimo cha kisasa na mbinu za wakulima kuhifadhi mazao yao.
We have put together a suite of climate smart technologies, also exhibiting various solutions, starting with crop protection. So we have a whole range of integrated pest management solutions, looking at how to manage pests from farm level all the way to storage level. We are promoting grains that are less susceptible to aflatoxin in this lower eastern region. So for example, in the grain field, we are promoting more of sorghum, millet, and pulses.
Mkurugenzi wa KALRO amesema kuwa wanaelimisha wakulima jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama kutumia mbegu zilizoidhinishwa.
The objective of this event is actually to train and to link the farmers with the exhibitors and the technologies in this region that are actually climate resilient. As KALRO, we are more focused on generation of the technologies that are demand driven, that are also taking interest of issues of climate, issues of aflatoxins, and issues of and the challenges relating to water. So in this major event, the farmers are quite exposed to with technology relating to crop varieties.
Ni maonyesho yaliyokuwa na manufaa kwa wengi wa wakulima waliohudhuria, wakulima hawa wakipata mafunzo kuhusu mbinu za kisasa za kilimo pamoja na kuhifadhi mazao yao baada ya kuvuna.
The exhibition that we have been coming to Katumani. First, we learn on dam liner, and we have implemented that onto our farmers. And today we have learned about the rain house and zai pit house, and our farmers, we will also go and teach them, and I know it will improve on our production down there.
Kulima nilianza 1996. 1996 na hapo nimejenga nyumba za kuku, zimenisaidia sana. Huwa nauza, nalipa school fees na tena nauza mayai.
Alice Muthoki, makala ya Kilimo na Undugu.